Kwa majina naitwa Judith Bernard, nimetokea Nyegezi. Naweza kutoa ushuhuda kwa sasa kwa kupitia mafundisho ya Pastor Caesar. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda kujitahidi kumfurahisha Mungu kwa matendo ya sheria. Na ndivyo nilivyokuwa nimejifunza, nimefundishwa na kule ambapo nilikuwa naabudu. Kwa hiyo nilikuwa naambiwa ili umfurahishe Mungu lazima uhudhurie ibada zote, lakini pia uhudhurie mkesha na ufanye maombi at least saa moja. Lakini katika yale yote niliyafanya, bado tu nakuwa unakuta mambo yanakuwa hayaendi sawa kama ambavyo unakuwa unakusudia. Umetoka kwenye kuomba saa moja unaambiwa hapana, ongeza, ili ukiongeza ndipo utaanza kumsikia Mungu na kuona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nimeongeza mpaka nikaanza kuwa naweza kuomba masaa 4. Yaani nikianza kuomba mpaka masaa 4 ndo na nyamaza kabisa bila kupumzika. Lakini katika yale yote nilikuwa naona unafanya vile, lakini sio kwamba unapata matokeo makubwa. Lakini baada ya kukutana na Pastor Caesar kupitia channel ya Top TV, nilianza kusikiliza pale, na nakumbuka kwa mara ya kwanza niliposikiliza, yani kuna vitu kama vile kwenye ufahamu wangu vilifunguka. Na sikubisha. Mara nyingi watu huwa wanasikiliza haya mafundisho kwa mara ya kwanza, lakini huwa ni yani akisikiliza lazima abishe. Lakini mimi kwa mara ya kwanza sikubisha kabisa, nikasema haya mafundisho ndio nilikuwa nayahitaji. Kwa niendelea kujifunza, kujifunza, kujifunza mpaka hapa nilipo. Kiukweli yani nimekuwa mtu wa tofauti sana. Kwanza nimekuwa na amani ambapo hapo mwanzo sikuwa nayo, nimekuwa na furaha, hata kujitahidi sana kwenda kwenye mkesha kila siku kila siku kila siku, sasa hivi hamna, lakini naona mambo yanakuwa vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kupitia mafundisho amenitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine. Ni vitu vingi ambavyo Mungu amevifanya, lakini huwezi ukaelezea vyote, maana muda unaweza ukawa mrefu katika kuyaelezea yote ukayamaliza. Lakini kiujumla ni kwamba kupitia mafundisho ya Pastor Caesar, Mungu amefanya mambo makubwa sana juu ya maisha yangu, makubwa mno. Kwa hiyo sasa hivi hata kujihukumu sijihukumu, maana kipindi kile ulikuwa unatoka kwenye maombi ya masaa 4 hayo, ukifika nyumbani unakuta labda umekwazika, labda mtoto amekufanyia jambo fulani. Sasa unaambiwa kwamba yale maombi yako uliyoyaomba yote yamefutwa kwa sababu umefanya nini? Umekwazika. Sasa unakuwa na sasa nimeomba masaa yote 4, alafu maombi nafika nyumbani, na ukifika tu nyumbani labda lazima ukutane na jambo ambalo litakufanya yale maombi yako yaonekane kama vile hujafanya nini? Hujaomba. Yamkini umwambia mtoto nataka ufanye kitu fulani, unakuta mtoto hajafanya, na lazima utachukia tu. Sasa ukichukia unaambiwa kuna vizuizi vya maombi, hivyo ndivyo vinavyozuia maombi yako yasifanye nini? Yasifike. Ukitoka tu kwenye maombi lazima utakutana na jambo. Fikiria umeomba masaa 4 yote, masaa 5, alafu unafika pale unakuta mtoto amekukwaza, alafu unasema kwamba maombi yako yamefutika. Kwa kweli jambo lilikuwa linanihuzunisha sana kwenye moyo wangu. Lakini sasa hivi yani niko huru kabisa, niwe saa nyingine hata nakaa bila hata kuomba. Maana kuna siku nilisikia Apostle Oscar anafundisha kwamba wakati mwingine tu unakuwa na kiburi, usiombe tu, unalala tu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Hata kama usipoomba Mungu atakulinda tu. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu yani sana sana sana. Sina tu cha kusema, lakini kwa kweli Mungu amefanya mambo makubwa mno kwa ajili yangu pia, lakini kwa ajili ya familia yangu, watoto wangu. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa sheria, lakini sasa hivi namshukuru Mungu sio mtu wa sheria tena.